Aprili 20 mwaka 2014 ipo rekodi iliyowekwa yenye huzuni kwa mashabiki wa Manchester United. Siku hiyo ilipigwa mchezo kati ya Everton dhidi ya Manchester United. Kwenye mchezo huo klabu ya Everton ilishinda mabao 2-0. Shukrani iende kwa fundi Baines na Mirallas. Rekodi mbovu na mbaya iliyowekwa kwenye mchezo huo ni Everton kumfunga Manchester United nje na ndani kwenye msimu mmoja wa English Premier League kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 44. Yupi alikuwepo kwenye benchi la Manchester United na kupanga mipango? Alikuwa ni David Moyes, na Everton iliitoa adhabu kwa mtu wao. Manchester United ilikuwa ikishika nafasi ya 7 kwenye msimamo, na lipi lilikuwa ni jibu sahihi kwenye fujo nyingi za wapenzi wa Manchester United? Jibu lilikuwa ni Ed Woodward kuua nyani huku hamwangalii usoni na kumfuta kazi David Moyes ambaye Ferguson alisema ni mrithi wake, na mashabiki wakaweka mabango uwanjani ya The Chosen One na kuyafuta na kuweka The Wrong One Moyes Out. Kichwani kwa David Moyes hakufikiria kuhusu aibu anayoiacha pale Manchester United na wala hakufikiria aibu ya kupewa barua ya kutimuliwa kwenye kiwanja cha mazoezi siku mbili mbele. Lakini The Wrong One alifikiria kuhusu ahadi. Sio ahadi ya kuifikisha Manchester United nchi ya ahadi, hapana. David Moyes alimfikiria kijana ambaye mzaliwa wa Greifswald, Ujerumani. Alifikiria ahadi aliyoweka kwa kijana huyo, tena mbele ya msiri wa kijana huyo anayeitwa Jessica. David aliahidi ya kwamba msimu wa majonzi ukiisha pale Old Trafford, basi kijana huyo mdogo wa kuitwa Toni Kroos atacheza nyuma ya Juan Mata. David Moyes aliifikiria sana hiyo ahadi aliyoiweka kwa Toni Kroos, na Kroos alikuwa akilala hapa kucha kwa kusubiri dili lake litimie, lakini haikuwa hivyo baada ya David Moyes kupakia virago. Louis van Gaal hakuitaka hadithi ya Toni Kroos pale Manchester United. Viongozi walifunika kombe mwanaharamu apite, na mwanaharamu huyo wa mpira ambaye kurasa zake zilianzia timu ya vijana ya Hansa Rostock alisajiliwa Real Madrid na kupewa agizo la kucheza nyuma ya Luka Modric na sio Juan Mata. David Moyes aliona ahadi yake hakuitimiza, lakini ahadi ile kuvunjwa ilifanya dunia ipate monster kiwanjani kama Adolf Hitler. Ahadi iliyovunjika ilinunuliwa tena na Carlo Ancelotti. Kijana yule ambaye alisubiri simu ya Manchester United na haikutokea, basi aliingia kusubiri simu ziite na kucheza fainali za Ulaya. Kurasa aliyoianzisha Carlo Ancelotti huko 2014 hatimaye imefungwa kwenye dimba la Wembley. Toni Kroos alikuwepo Wembley kama mchezaji wa Real Madrid na ikiwa ni one last dance. Ahadi ya David Moyes ingetimia, basi huenda fainali ya FA Cup kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City ingekuwa mwisho kwake kwenye ngazi ya vilabu pale Wembley. Lakini kila apangalo Mungu, basi binadamu atatimiza ratiba tu na kupangua hauwezi. Kabatini Champions League zimejaa. Kabatini kuna kila takataka ya kumfanya mtu aitwe gwiji mahala fulani. Kipi unataka au kipi haujakisikia kwa gwiji? Real Madrid ya moto sana, alikuwa akiokea huo moto tunaosema. Real Madrid kila ilipokuwa ikienda kumwaga sumu kwa mpinzani, basi yeye Toni Kroos alikuwa ni mkanga sumu. Simu moja tu ya Don Carlo ilifanya dunia ishuhudie jina la Toni Kroos kama moja ya viungo wenye mafanikio zaidi barani Ulaya kuanzia miaka ya 2000. Ni simu moja pekee ambayo inatufanya tubaki na majonzi baada ya kujua kuwa Toni Kroos hatovaa uzi wa Real Madrid kwa msimu ujao. Nenda sasa Toni, nenda mapumzikoni. Alama yako bado inaishi na sanaa yako itaishi kama riwaya ya Past Like a Shadow yake Bernard Mapalala. This time tomorrow namba 8 itaandikwa Toni Kroos kwenye uzi wa Real Madrid. Kwa heri gwiji, ghafla bin vu, burudani imeisha. Imeandikwa na Junior Football Master ama unaweza kumuita Karim, na imesoma kwako nami mama ino mdogo Jessica Mhagama.